Taarifa nyingine zinaarifu kwamba vijana katika kaunti ya Makueni hii leo wanafanya mkutano kujadili masuala mbalimbali yaliyowakabili haswa masuala ya uongozi na pia kujadili matukio ya maandamano ya siku ya Sabasaba. Mkutano huo unaandaliwa chini ya mwavuli wa TUBONGE Governance. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Michael Mutinda atupashe mengi kuhusiana na yale ambayo yanajiri kwa wakati huu. Mutinda, kama unanipata, habari za saizi na pengine ni yapi ambayo yameanza kwa sasa?
Na asante sana Mwanamisi, na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa kaunti ya Makueni, ambapo kama ulivyotangulia kusema ni kwamba vijana wamekusanyika hapa katika jumba hili ambalo liko hapa nyuma yangu hii leo kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanawakabili kama vijana, na hususan wanasema watakuwa wanazungumzia masuala yaliyotokea wakati wa maandamano ya Juni 25, Jumatano iliyopita, na vile vile siku ya Sabasaba ambapo kulikuwa na maandamano tu katika maeneo mbalimbali humu nchini, na kaunti ya Makueni mojawapo ya maeneo ambayo yalishuhudia maandamano hayo kwa kiwango kikubwa, ikikumbukwa kwamba mjini Emali pia kulikuwa na mauaji ya vijana wawili ambao kufikia sasa bado hawajazikwa, na hayo ni kati ya masuala ambayo watakuwa wanazungumzia hapa. Tutakuwa tuungane nao hapa moja kwa moja, uanzie na jina, utuelezee haswa ni vijana kina nani ambao wako hapa, ni nini haswa mnachokizungumzia hii leo?
Asante sana Michael. Kwa majina naitwa Karen Munyae. Mi ni kiongozi wa kundi la Tunaweza Makueni ambao ni kundi la vijana ambao wanapenda kuzungumzia mambo ya governance, na kama ulivyosema, tumekuwa tunashuhudia maandamano ambapo wengi ambao wamekuwa wakihusika ni wanarika, na kitu yenye leo tunaongelelea ni after Sabasaba, after 25th ni nini next, kwa sababu kuna vitu mob zimehappen, kuna watu wameuawa, economy imeharibika, lakini leadership ni ile ile ile. So ni nini yenye tunaweza fanya ikakuwa tumesort hizi vitu zote, because at the end of the day kitu yenye tunataka ni governance ikuwe fiti, ndio everyone who is involved, wote young, wacha kusema eti issue ya Gen Z, economy ina affect kila mtu. Kama ni leadership, leadership ina affect kila mtu, lakini ni nini haswa yenye tunaweza fanya kama wanarika ndio tutokezee, tuongee, like tuongee na tuifanye, isikuwe tu ni kuongea peke yake. Kwa hivyo leo tuko hapa kuzungumzia 1 2 3 about post Sabasaba, na tunataka sana sana tusikizwe, na wacha kusikizwa, wacha tukue pia tunajitolea kuwa pia active in governance na tuzidi kuona good leadership, tuone economy imestabilize na tuone pia uchumi unaendelea. Yes.
Labda tukisikia kutoka kwako vijana, japo kumekuwa na haya maandamano, vijana wanasukuma kwamba maandamano haya ni ya amani, lakini bado tumeona kwamba kuna vijana pia kuna kuwa na masuala ya vijana wanahusika kuharibu mali. Labda nyinyi katika mkutano huu wa leo ni masuala ambayo labda mtakuwa mnayazungumzia?
Asante sana kwa majina, naitwa Joseph Kioko. Mimi ni mkereketo na mwanaharakati Makueni, tukifanya na Jumuisha na Makueni Civil Society Network. Ile naweza sema ni kwamba sisi kama wakereketwa ni vizuri kusikiza kila mtu na kuingia katika mazungumzo, kwa sababu tunajua vijana wako na issue zao zile wanataka watatue na watatuliwe na viongozi. Na tunajua pia viongozi wako na ile tajriba ama ile ujuzi ya kutatua hizo mashida. Kwa hivyo ile inatakikana zaidi ni hawa viongozi wa katika serikali wasikize vijana. Juu vijana ndio maisha ya kesho. Hata si maisha ya kesho, kuna vijana wengi sana wako katika teknoloji, wanaendeleza mambo ya teknolojia hapa nchini, na hao vijana kuna wengine pia wanaendelea kugraduate, wako hapa nje hawana kazi, na wanasema vizuri ya kwamba rais pamoja na mawaziri wake waunde viwanda, watengeneze ajira. Si tuliona katika maandamano kuna watu walikuwa na rungu nao wanaprotektiwa na askari. Tunajiuliza ya kwamba mbona askari hawakamati hao watu wako na rungu? Sisi hatutaki ati kuandamana tu, watu wafunje mabiashara za watu. Sisi tunaambia serikali kama kuna kazi, kama ni affordable housing, tuone watu wameajiriwa. Kuna Thwake Dam, Thwake ingekuwa inaendelea, vijana wangeabsorbiwa hapo, waunde viwanda vingine kama Makueni, kuletwa kiwanda ya EPZ, vijana waingie kwa kazi, mabarabara zianze kujengwa, vijana waingie kwa kazi. Lakini sasa tukiwa idle na tuko na education, sasa tutafanya nini? Si lazima tukue restless na tuanze kudai haki yetu pia.
Asante. Tukimalizia hapa, tunataka umalizo tueleze kwamba je, baada ya mkutano huu tutarajie nini? Ni ripoti Mtaandika ni makubaliano ambayo mtayafanya kuhakikisha kwamba maandamano ya siku zijazo kama yatakuwepo yatakuwa ya amani na kutakuwa na uharibifu.
Kwanza kabisa ni muhimu kujumuisha vijana, tuonge nao kwa sababu mimi niko sure kuna njia mbadala ya ku address issues ambao vijana wako nazo. So sisi kama Emerging Leaders Foundation tumekuja hapa Makueni leo kukaa chini na vijana na tujiulize kwamba kuna uwepo wa njia mbadala ya ku address what we have, na tukae chini, kisha tutaenda katika kaunti zingine na tuwalete wote pamoja to compare what we are discussing in Makueni na zile ambayo tutakuwa tumezungumzia kule. Tuhakikishe kwamba siku nyingine tena tukienda maandamano kuwe na amani na pia tuwe na heshima na mali ya watu. Kwa sababu
Mmeenda kaunti ngapi kufikia sasa?
kufikia sasa tumeenda kaunti tatu. Tumekuwa Bungoma, Migori, Uasin Gishu. So leo tuko hapa na pia tumekuwa Nairobi, Kibra. Tuliwahi kufanya mazungumzo na vijana just kuzungumzia masuala ya maandamano, jinsi ya kuandamana na kuheshimu mali ya watu, na pia sisi wenyewe kujiheshimu, kwa sababu unapata vijana wenyewe wanaangamiza vijana wenzao, wanakubali kutumika vibaya na wanasiasa, ambayo haipaswi kuwa hivyo.
Naam, asante Mwana Hamisi, hizo ni baadhi ya kauli za vijana hawa ambao watakuwa wamekongamana hapa na wanasema tu mtazamo wao ambao watakuwa wanatarajia ama wanataka kuafikiana hapa ni kuhakikisha kwamba maandamano yanayofanywa na vijana kote nchini, na umesikia kwamba hii ni kaunti ya nne ambapo wanazunguka, ni kuhakikisha kwamba maandamano haya yana mwongozo, ni maandamano ambayo yatazaa matunda yaliyo na manufaa kwao na si uharibifu na mauaji ambayo yanashuhudiwa humu nchini. Kutoka kaunti ya Makueni sina la ziada kwa sasa, tutaleta taarifa hizo katika taarifa zijazo.
Naam, asante sana.